Bwana, ngoja nikujuze kitu ambacho wewe usichokijua katika jicho letu la leo, katika chemchem za udaku bwana, kuhusiana na Rushaynah, mke ambaye alikuwepo mpenzi wake zamani Manara. Badala ya wao kumsemasema na kutia komenti nyingi na watu wengine kama vile kumzushia maneno mengi bwana, huyu mwanamke bwana amelamba dume bwana, baada ya kutusua mtonyo kinoma noma, na ndipo pale alipoitwa na kuingia mkataba na makampuni mbalimbali. Lakini baada ya hapo vile vile mimi nilishangazwa na kitu kimoja kuhusiana na huyu mwanamke wa zamani wa Manara, ama ni kitu gani kile ambacho kilichotokea. Huyu mwanamke bwana sasa hivi bwana ndio anaonekana ndio habari ya mjini hapa Tanzania. Lakini mimi nilishangazwa na kitendo chake cha kuposti nyimbo zikiwa na ujumbe tofauti tofauti, kwamba kama ile ukiacha achika, au sio bwana, kwa nini unang'ang'ania? Lakini mimi niliangalia kitu kimoja, kwa sababu yeye ndio ameachwa, au sio bwana, na kaka yetu lakini kwa nini kaamua kuposti hivyo? Ama aiza kaka yetu alikuwepo anahitaji tena kurudiana naye, alafu yeye ndo kama vile anamkataa kimtindo. Lakini nikaangalia katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook bwana, tukagundua kitu kimoja kuhusiana na huyu ndugu yetu kaka yetu, au sio bwana? Yeye alisema kwamba kutokana na maneno na jinsi unavyonichafua sana katika habari za mitandao, mimi nitakufanyia kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mimi naweza nikakuleta mjini na nikakushusha vile vile. Maneno hayo alikuwa anazungumza kaka yetu Haji Manara, na kama jinsi unavyomjua Haji Manara, yeye huwaga hapendi kufuatilizia vitu, alafu vile vile apendagi kumfuatilia mtu, kama ameachana ameachana naye. Lakini kwamba kuhusiana na hayo vile vile Haji Manara kama jinsi unavyojua alimfanyiaga shemeji yetu happy birthday pale Mlimani City, na akawalika wasanii wengi hivi tofauti tofauti na wakaja pale kama vile jinsi ya kumuomba msamaha shemeji yetu, lakini kawa jambo limekwenda poa poa vizuri sana, na mtoto wa Manara alikuwa anaonekana kucheza sana katika maeneo hayo. Basi sisi tukaona si ni vizuri sana kutokana na kitu kimoja ambacho kilichokuwepo sasa hivi. Nikiwa na share na nyinyi hivi tuna comment na kujua kwamba kitu gani ambacho kilichotokea. Kwamba sasa hivi mwanamke wa Manara wa zamani ndio yuko ndio habari ya mjini, na sasa hivi inasemekana ametoa ama amenunuliwa gari ambaye mbele kumewekwa jina lake. Sio mbaya sana kwa msichana kama huyu, kwa sababu ni bado ni mdogo sana, anaweza akafanya vitu vingi sana. Lakini akaendelea kucomment ama kusema kaka yetu Manara akaposti picha ya Liquid, akasema hivi, jamani, hii Tanzania ikoje hii? Huyu Liquid sasa hivi yuko wapi? Hebu kwanza nitafutieni kokote alipo, ama kama mtu anaye namba ya Liquid, au sio bwana, anitumie ili na mimi naye nimrudishe mjini, kama kijembe fulani hivi ukikiangalia kiumakini, kwamba kaka yetu alituma hivyo. Na kweli alionekana Liquid akiwa anacheza na kucheka, na ndio maana Manara yeye kama yeye akasema bwana, hii Tanzania ni nchi ya ajabu sana, wanaweza watu wakampandisha na kumshusha vile vile na kumpotezea vile vile. Hapa bwana inaonekana kama vile kuna jambo fulani ambalo limejificha, sisi kama sisi hatujajua kitu gani ambacho kinatokea, au sio bwana? Mimi kama wewe tuendelee kushare na kucomment vile vile na kuulizana, je, kuna nini juu ya huyu ndugu yetu ama dada yetu, na bado anaendelea kuposti picha nyingi sana katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook na ile mitandao ya kijamii. Wananiita Abi Mastori, au sio bwana? Saluti sana kwako wewe na shangwe sana kama hivyo ndugu zangu.